Nimesema sura ngapi? 12. Huwa nasikiliza na mimi. Najua upendo huko hapo mwingi, lakini balance. Maana ndoa ni safari ndefu, au utakutana haya. Wapo wa hivyo. Dafu la mtoto siku 3 akijisaidia uvunguni. Maana najua kuna mama wengine hapa tena na hii baridi. Mtoto anajifungua, yeye anabeba anaweka wapi? Uvunguni, uvunguni, uvunguni. Sasa mwisho unakutana na rafiki. Baba. Epuka kutangaza maneno ya mke wako. Nenda utunze siri, huu ni ukubwa sasa umeuanza. Akitunza akiweka uvunguni, wewe inama, akikukuta na alikuwa anajaribu kupiga magoti kama nitaomba ombi la usiku leo. Kumbe wewe ulikuwa unatafuta madaso yale uyatoe kwa busara na kwa hekima zote. Ndoa ni akili. Ndoa ni akili. Zuia kutangaza yale unayoumizwa mbele za watoto, jirani na watu wengine. Mary, unaenda kuishi na mme. Najua ulikuwa mjui Mary sana, ulimuona kwenye picha. Usipeleke maneno, ulikuwa mjuani, mlijuana tu kwenye, sasa mtaenda vizuri hapo ndani, yaani mtaenda kupishana mpaka wenyewe mchokani. Mwingine anaingia, mwingine anatoka, mwingine anaingia, mwingine anatoka. Mwingine anasema kwa hiyo umefunga mlango, mwingine anasema funga mwenyewe. Sasa hivi Kristo mtaenda, mlikuwa mjui hayo, ndio mtaenda kutana naye. Mtapishana sana mlangoni. Mtapishana sana kwenda huko kwenye mambo mengi.
Sasa hata kama mambo yakiwa magumu kiasi gani, epuka kutangaza vitu vya ndani. Leo tumefika, mama, nilikuwa sijajua kabisa wewe mwanaume kumbe ni mkorofi hivi, ngoja nikupe tatu za kwake. Na nyie wa mama, wakati fulani mama mkwe na mama mzazi, sio wiki tu moja umeuliza, haya mwanangu niambie. Mengine ukipiga simu uwe na busara, ukimsikia anataka kwenda huko namwambia, somo la ukariri leo linasemaje? Maana Wakristo wengi mafungo ya ukariri walishasahau. Umeshamhamisha huko. Lakini na wewe sasa mnaishia maneno ninyi wa mama na mama, mwisho unakosa sasa mnakosa ya kusema, mwisho analianzisha. Yaani inyuma tunaolala usiku hatulali, kuna nini. Sasa baba ndio unaanza kuulizia mama, hebu niambie huyu mtoto wetu kule ni salama au sio salama? Utapakua mengi uwe makini. Kwa hiyo na wewe usipende, na wewe Grace usipende kutangaza. Unaweza kukuta mwanamke na yeye mtu wa Mungu anaweza akapata mtoto, kufua nguo ni baada ya siku 3. Sio unajua tena. Wapo wa hivyo. Dafu la mtoto siku 3 akijisaidia uvunguni. Maana najua kuna mama wengine hapa tena na hii baridi. Mtoto anajifungua, yeye anabeba anaweka wapi? Uvunguni, uvunguni, uvunguni. Sasa mwisho unakutana na rafiki. Baba, epuka kutangaza maneno ya mke wako. Nenda utunze siri, huu ni ukubwa sasa umeuanza. Akitunza akiweka uvunguni, wewe inama, akikukuta na alikuwa anajaribu kupiga magoti kama nitaomba ombi la usiku leo. Kumbe wewe ulikuwa unatafuta madaso yale uyatoe kwa busara na kwa hekima zote. Ndoa ni akili. Ndoa ni akili. Sio unafika tu unasema haya hapa, niambie haya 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 hapa walikufundisha huko, haya hapa. Tumia tu hekima, tumia busara, msaidie na maisha yaende. Jambo jingine, Tito 1:7 anasema wasiwe, anasema ugomvi, epuka kupiga na kupigana. Hatujakupatia. Ulishawahi kuona wale wa gym wana viboksi mahali wanafundisha. Sasa hatujakupatia mfuko wa kwenda kufanyia mazoezi, na muangalie hana alama, na wewe endeleza. Walikulea wazazi, hana alama, mazoezi yote uliyokuwa unafanya huko kahamishie kwenye mchanga, sio kwenye huo mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na muepukane pia na vile kupigana huko pia kwa maneno. Unasema unajua wanandoa wala, unasema sio sisi. Ukiwa unaanza ndoa akili na mtuma anasema sio sisi. Lakini mnaenda huko. Unaweza ukashangaa tu ndio unajiuliza ndio huyu umeshafika. Mpaka anashangaa. Na wewe unashangaa kwa nini umemfika kwa mkono. Na wamama nao kwa sababu sasa akiona kupiga na maneno yake aliyoyaweka, akikuwekea hii. Na mama mmoja alikuwa anapigwa, alipoona amelemewa akasema ngoja nisogee barabarani. Akajinasoma akaenda barabarani. Sogea, mwanaume akabaki anataka kumpiga. Mwanamke akasema, ho, njoo. Njoo. Nitapiga. Kikojozi. Mwanaume aliposikia ambaye kikojozi, akarudi kimya kimya, anatafuta mahali pa kwenda. Ilikuwa ni ngumi ya hewani ndefu, wala haina chochote. Messi ya kutuma ushambulie ngumi za hewani. Mwanaume aliona sasa mtu akinikuta akisema na ile la pili, akaona ngoja niende.